Naam, karibu katika matangazo yetu ya leo asubuhi. Hizi hapa habari zetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan kwenye uwanja wa mapambano. Hii unayoitegea sikio ni Kwetu News 24 na kutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msikilizaji wa Kwetu News 24, ikiwa ndo kwanza unakuja kujiunga nasi, usikose kusubscribe channel yetu, usikose kulike na kucomment, pia usikose kushare kwa wengine ili waweze kupata habari zetu kama unavyozipata wewe. Lakini pia ukifanya hivyo utakuwa unapata habari zetu kwa wakati unaofaa. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na YouTube. Ukiandika Kwetu News 24 utakutana na habari zetu nyingi zaidi. Naam, habari zetu za leo tuanzie huko Minembwe.
Asante sana bwana mtangazaji, tunashukuru kwa kutukaribisha. Mimi ni Engineer Stratege na Mubamba, msemaji wa kundi la CPLC/FABB kijeshi linaongozwa naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, na kisiasa linaongozwa naye Mheshimiwa Gabriel Gatabishwa. Acha nikukumbushe kwamba bwana mtangazaji, ni asubuhi mapema ya Ijumaa Agosti 21 mwaka wa 2026, mapambano makali yalianzishwa hapo kwenye kijiji cha Rugezi. Mitaa ambayo imekabiliwa na mapambano hayo ni pamoja na mtaa wa Ngungu na pia maeneo ya Rudabadaba ni kwenye usultani wa Basimukuma Sud, sekta ya Mtambala, tarafa la Fizi, jimboni Kivu ya Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana mtangazaji, ni kwamba asubuhi mapema ya saa 12 wazalendo pamoja na jeshi la taifa walikuwa wakiendesha doria kwenye maeneo ya Ngungu na Rudabadaba, ni mitaa ambayo inaunda kijiji cha Arugezi, ndipo waliweza kukutana na waasi wa M23 Red Tabara pamoja na wale wa FNL, ndipo mapambano yalizuka papo hapo na milio ya risasi ya silaha ndogo ndogo za rasharasha na mizinga mikubwa mikubwa iliweza kutumiwa pande zote mbili katika hali ya kutamani kuimarisha usalama na kila moja akitaka kudhibiti eneo. Wazalendo pamoja na jeshi la taifa walifaulu kuwarejesha nyuma ambalo lilikuwa linatamani kutafuta njia ya kupasua ili kwamba wajielekeze kwenye maeneo ya Kalundu hapo Milimba na pia Mkungandalo na vijiji kadhalika vinavyounda sekta ya Nganja huko kwenye nyanja sekta ya Basikalangwa kwenye nyanja za juu za tarafa la Fizi. Lakini wazalendo walifanya kazi ya ziada na kufaulu kuwarudisha nyuma waasi hao, lakini matokeo ilikuwa nzuri sana kwa upande wa wazalendo. Raia wa vijiji kadhaa vya kando kando ya Rudabadaba na pia huko kwenye maeneo ya Ngungu, tukitaja raia wa Mikalati, raia wa Mikalati, Ebwesoshi na kadhalika waliweza kuyakimbia makazi yao huku wakihofia usalama wao. Baadhi yao walikimbilia kwenye vijiji jirani na wengine walipata hifadhi porini wakati huu, wakati ambapo hawana msaada wowote. Kwa kweli raia wanakabiliwa na hali ngumu huko kwenye nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi, Mwenga, Itombwe. Yapata sasa miaka 30 ndipo malumbano, vita vimeanzishwa kwenye nyanja za juu dhidi ya makundi ya simu yenye kushikilia silaha wazalendo dhidi ya wale wanamgambo wa Twirwaneho. Wanahisi kwamba inalengwa huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati ambapo wanatumiwa ili kwamba usalama uweze kuyumbishwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini ukitizama wale wanaovamia nchi ya Kongo wana madai yao Ya kutamani kuleta usalama mdogo mashariki mwa Kongo ili kwamba watumie usalama mdogo huo kwa kupora rasilimali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati ambapo wazalendo wanaheshimu katiba ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vipengele vya 63 na 64 vinadai kwamba kila mzalendo, kila mtu, kila raia wa Kongo ana haki ya kuzuia yeyote ambaye ana nia mbaya dhidi ya utawala uliopo madarakani au dhidi ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio maana wazalendo walipotambua kwamba nchi imo hatarini, walichukua silaha wakasimama kama vile mtu mmoja ili kuunga serikali mkono na kupambana vilivyo na waasi. Yapata sasa miaka tu 10 hivi, bwana mtangazaji, wazalendo walikuwa wanapigwa na wale ambao walikuwa wangali madarakani nchini Kongo, huku walikuwa bado hawajatambua malengo yao, lakini walipotambua malengo ya wazalendo, kama wazalendo wanatumika wanaheshimu katiba, ndipo waliweza kuwaunga mkono na kuanza kushirikiana nao katika kuendesha shughuli za kutetea udongo wa mababu zetu. Kama wazalendo hawange kuwepo, bwana mtangazaji, serikali iliyopo madarakani ingekuwa tayari imekwisha ondolewa, lakini wazalendo walisimama kama vile mtu mmoja huko kwenye maeneo ya Rugezi na kandokando, wakazuia adui M23 ambaye alikuwa anatamani kujielekeza huko kwenye maeneo ya Lulimba katika hali ya kutamani kushambulia tarafa la Tanganyika na lile la Manyema na kuangusha utawala ulioko madarakani. Lakini wazalendo na jeshi la taifa walishirikiana na kuzuia adui huko kwenye maeneo ya Rugezi, adui ambaye alikuwa anatamani kuweza kunyang'anya mali za raia kwenye maeneo hayo. Wazalendo waliweza kuzuia hayo yote. Unaona ni kwenye hali gani, bwana mtangazaji? Mzalendo halisi ni yule ambaye anatumika sambamba na jeshi la taifa, ni yule ambaye anaheshimu katiba ya nchi, ni yule ambaye anaheshimu haki za kibinadamu, ni yule ambaye anaheshimu sheria za kimataifa ambazo zinaambatana na migogoro ya kivita. Ule njo mzalendo halisi, yule ambaye anaheshimu sheria. Raia wa nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga ambao wanaendelea kukabiliana na ukosefu wa usalama kwenye maeneo hayo, wajue kwamba siku moja haya yatakwisha, na adui ambaye alianza na kasi, kwa sasa kasi imekwisha, kwa sababu raia wa Kongo, wazalendo pamoja na jeshi la taifa walisimama kama vile mtu mmoja na kupambana naye, huku wakimzuia asiweze kutekeleza malengo yake, malengo kuyumbisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili waweze kutumia fursa hiyo kwa kupora rasilimali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini wazalendo wamefahamu hayo, jeshi la taifa limefahamu hilo, ndiyo maana wanashirikiana bega kwa bega na wazalendo ili kupiganisha adui ambaye mpaka sasa anakosesha wakongomani amani tangu mwaka wa 1996 unda jimbo la Kivu ya Kusini na zile ambazo zinaunda jimbo la Kivu ya Kaskazini, Ituri na sehemu kidogo ya Manyema na Tanganyika. Unaona ni katika hali gani, bwana mtangazaji? Amani inapaswa irejee mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amani inapaswa irejee Kongo ili maendeleo yaweze kushuhudiwa. Hakutashuhudiwa maendeleo wakati ambapo bado usalama ungali swala tete. Usalama unatakiwa ili kwamba wachuruzi waendeshe shughuli zao, walimaji waendeshe shughuli zao, wafugaji waendeshe shughuli zao, na pia kuweze kujengwa mabarabara na vitu kadhalika vya serikali ambavyo vinasaidia kwa kuleta maendeleo nchini. Wakati ambapo hakuna usalama, maendeleo hayawezi yakaja. Ili kuweze kuripotiwa maendeleo, ni sherti kwanza usalama uweze kuimarika, ni sherti kwanza Amani na maridhiano iweze kuripotiwa. Ndiyo maana wazalendo pamoja na jeshi la taifa jukumu lao ni kuweza kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuigawa ili kwamba waweze kutekeleza miradi ya Empire Hima huko kwenye nchi za maziwa makuu. Bwana mtangazaji, nchi ya Kongo inapatikana katikati mwa bara la Afrika, ni moyo wa Afrika. Nchi ya Kongo ikikosa amani, nchi jirani haziwezi zikapata amani. Nchi ya Burundi haitapata amani, nchi ya Tanzania haitapata amani, nchi ya Zambia haitapata amani, nchi ya Angola haitapata amani, nchi ya Afrika Jamhuri ya Afrika ya Kati haitapata amani, nchi ya Rwanda, Uganda hazitapata amani kwa sababu Kongo ndiyo moyo wa Afrika. Amani inapashwa anzia nchini Kongo, kisha ile amani itafika kwenye nchi zote za Afrika, mkiwemo nchi 9 ambazo zinapakana na nchi ya Kongo. Ujumbe wetu ni kwamba ushirikiano kati ya jeshi la taifa na wazalendo unapashwa kuimarika na uwe wa kuaminika ili kutetea masilahi za Wakongomani, kutetea masilahi za raia wa Kongo, kutetea masilahi za kila mwananchi wa Kongo ili aweze kuishi kwa amani. Vikosi vyetu vinapatikana huko kwenye nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi, Mwenga, Itombwe katika hali ya kupambana ambalo lina nia ya kugawa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini malengo hayo hawatayafikia kwa sababu mbinu zao tayari zimegunduliwa, mbinu zao tayari zinajulikana, na raia wa Kongo wanasimama kama vile mtu mmoja ili kutetea udongo wa mababu zetu. Ujumbe kwa jeshi la Kongo, ujumbe kwa mashirika za kiraia ni kuangalia namna ya kuwajia na msaada raia kadhaa ambao kwa sasa wanapatikana porini kwenye nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi, Mwenga, ambao wanaishi bila msaada. Baadhi yao nyumba zao ziliweza kuunguzwa, mali yao ikaporwa na wanaishi huko bila hata cha kujifunika, huku wakidai kwamba mashirika za kiraia zinastahili kupata usalama ili kwamba zijielekeze kwenye maeneo hayo na kuwajia na misaada raia ambao wanaendelea kuteseka, mkiwemo watoto wadogo, wanawake wajawazito na watoto wengi ambao kwa sasa hawapati fursa hata ya kwenda shuleni.
Msikilizaji wa Kwetu News 24, kwa leo tulikuwa na hayo. Ni kuombe uendelee kusikiliza Kwetu News 24 kwa ajili ya habari zaidi. Mimi sina la ziada hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, na kusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye muonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.